Sasa baada ya kugundua hayo tuliyoyaona, kuna hatua kadhaa ambazo tumezichukua katika mamlaka mbalimbali hapa nchini. Kwanza, EWURA imetoa adhabu ya faini kwa mamlaka za maji za Tanga na Babati kwa kuuzia wananchi maji kwa bei ambayo haijaidhinishwa na EWURA. Aidha, mamlaka hizo zimeagizwa na EWURA kuwafidia wateja waliotozwa bili za maji zaidi ya kiwango kilichoidhinishwa na EWURA. Kwa hiyo ni agizo kwamba mamlaka za maji za Babati na Tanga, kwa sababu zilikuwa zinawazidishia wateja bili zao, tumewaagiza kwamba warudishe pesa ambazo zilikuwa zimechukuliwa zaidi ya ile ambayo imeidhinishwa na EWURA. Pia hatua nyingine tuliyochukua ni EWURA imezipelekea maagizo ambayo tunaita compliance order kwa lugha nyingine, mamlaka za maji za Mbeya, Songea, Makambako, Mwanhuzi na Gairo zijieleze kwa nini zichukuliwe hatua stahiki kwa kiuka maagizo ya EWURA. Aidha, katika kipindi cha mwezi Mei mwaka huu 2021, EWURA imeziandikia maagizo ambayo ni compliance order tunaita kwa lugha nyingine, mamlaka za Geita, Kahama, Shinyanga, Iringa, Arusha, Moshi, Babati, Kigoma na Ngara ziache mara moja kutoza bei ambazo hazijaidhinishwa na EWURA kwenye magati, kwenye zile vioski kama tulivyoeleza hapo mwanzo. Pia hatua nyingine tuliyochukua, tumeziandikia maagizo ambayo ni compliance order kama nilivyosema, mamlaka za maji za Bukoba na Sengerema kwa kutotoza bei za maji kulingana na makundi ya bei kwa wateja wa majumbani. Kwa hiyo wateja majumbani wanachajiwa bei ambazo sio tofauti. Kwa hiyo tumewapa maagizo mamlaka ya maji ya Bukoba na Sengerema kutotoza bei ambazo hazijaidhinishwa na EWURA. Pia hatua nyingine ambayo tumeichukua, tumezitaka mamlaka zote kupima ufanisi wa mita za maji. Aidha, tumezitaka mamlaka za maji kuhakikisha zinakuwa na miundombinu ya kupima ufanisi wa maji wa mita za maji na kuhakikisha mita zinahakikiwa na wakala wa vipimo kabla ya kuwafungia wateja. Vile vile tumewaagiza kwamba kupima ufanisi wa mita hizo kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo mamlaka nyingi zinakuta zimepita muda mrefu sana bila kufanya uchunguzi wa hizo mita zao.